Moja kwa moja kutoka London na hii ni Swahili Voice.
Habari za kutwa wapenzi watazamaji wetu popote pale mnapotufuatilia, na ifuatayo ni taarifa ya habari ya wiki nzima kutoka Swahili Voice ya hapa London, na kwanza ni muhtasari wake.
Miongoni mwa utakayoshuhudia katika habari zetu hapa Swahili Voice wiki hii, mwanadada Nasra Manchila atangaza rasmi brandi yake pambe kweli kweli ya manukato iitwayo Manch Essence. Watu mashuhuri wakiwemo Bob Junior na G Nanji wasifia ubora wa bidhaa hiyo. Wiki hii pia tunakutana na mwanadada Shadia MK aliyewasili nchini Uingereza muda si mrefu, huku akiwa amebeba ndoto na matumaini makubwa. Ni yapi hayo? Shikana nasi mkono kwa mkono uonje asali. Na huko Afrika ya Mashariki wiki hii majanga matupu, ambapo kijana mmoja amuua mke wake kwa kumdunga kisu huko Kericho nchini Kenya. Kipi chanzo cha msala huu? Tega sikio. Kwa hayo na mengineo mengi, usikose kujumuika nasi katika taarifa yetu hii ya habari hapa Swahili Voice pekee.
Msomaji wako leo hii ni mimi Asia Sharif, na kwanza ni habari za ndani. Tuanze na taarifa ya mmoja wa wadhamini wetu wakubwa nchini Uingereza, yaani familia ya Manchila, ambapo wiki hii familia hiyo ameiambia Swahili Voice kuwa wanatazamia kuzindua lebo kali ya bidhaa zao za uturi na manukato zijulikanazo kama Manch Essence, bidhaa ambazo zina ubora pambe na wa kipekee.
Manch Essence is a brand kama wanauza a variety of things, wanauza vitu vingi kama perfume, udi, cream, kuna vitu vingi tunauza at the price, alafu iko nzuri sana, the price is a really good price, not too high for the quality, nzuri, mashallah. But yeah, Manch Essence is a brand that we keep as a family. My mom, family yake brand ni Manch Essence. We picked Manch Essence kwa sababu of the fact that mamangu kila mtu anamwita Manchi. So the short version of Manchi is Manch. Alafu Essence is like a variety of vitu unauza kama perfumes, vitu. So it's a perfect name kwa sababu it's very classy Essence jina lake. So you mix them together, Manch Essence. Inakuja jina nzuri sana.
Akizungumza na Swahili Voice akiwa nyumbani kwao jijini London, msanii na mjasiriamali kijana Rehana Manchila alizungumzia brand ya bidhaa yao hiyo kuwa na ubora wa kipekee katika soko la manukato, na hapa anasema.
Na mama alikuwa anatufanyia perfume like nyumbani tu anafanya mwenyewe. Alafu it got to the point sisi tunatoka, sisi tunatumia, sisi watoto tunatumia perfume popote tunaenda, skuli, rafiki zetu wanasema nyinyi unanukia sana, yani what perfume unatumia? Sisi tunasema mama anatufanyia perfume. Ndio pale tume encourage mama aanze her own brand Manch Essence, aanze kuuza hizo perfume, maana kila mtu anaulizia hiyo perfume. So lakini sasa hivi anafanya very different scents, a variety of scents, whatever scents, kama unataka floral, kama unataka kama aludi, kama Kiarabu, anauza kama ya Kizungu, kama unataka anafanya. So variety of things mama anafanya. So that's how Manch Essence became the business.
Akiongezea katika nukta hiyo hiyo ya ubora wa bidhaa hizo, mama mzazi wa Rehana Nasra Manchila alikozeshia yale aliyosema binti yake hapo awali kwa kusema.
Nimepokelewa vizuri na maendeleo ni makubwa sana, ambayo amenipa moyo wa kuweza kufanya vitu vingi zaidi. Wacha kuhusu na sasa hivi inanijia kwenye kichwa kwamba niweze kufanya na brandi na vitu vingine na vingine na vingine. Tumetoka kwenye perfume, tutaingia kwenye deodorant, tutaingia kwenye cream nyingine za uso, shaona, tutaingia kwenye product kama mafuta, tutaingia kwenye handbag, viatu, nguo. Kwa ufupi, kila baada ya muda nitajiongeza mimi mwenyewe.
Bi Nasra pia aliongeza kwa kufafanua mipango yao ya baadaye ya kuitangaza brandi yao hiyo ya Manch Essence na kuwafikia wateja wengi nje na mitandaoni, na hapa anasema.
Nchi tutakuwa nayo kwa kweli, nje ya nchi na ndani ya nchi. Na sisi kama mimi Naamini kwamba wewe na wenzako mtanipokea na tutashirikiana ili hii product iwe kubwa, kwa sababu ni yetu sote.
Mara tu baada ya kuwasikiliza wenye bidhaa yao hii ya Munch Essence, tuliamua kutafuta ushuhuda kutoka kwa baadhi ya watumiaji wa bidhaa hii, nao walikuwa na haya ya kusema.
Kikubwa zaidi ni kuhusiana na hii product ya Munch Essence, kama unavyoiona, almost na kama zaidi ya miezi 4 natumia, na ni product ambayo ni nzuri, na hizi perfume tofauti tofauti, flavor tofauti zinanukia vizuri, na unaweza ukapakaa ukaenda zako kazini ukarudi, perfume inazidi kunukia kama kawaida. Na kuna nyingine ambayo nishai kutumia mpaka nafua nguo, nataka kuzivaa tena, ile perfume bado ipo. Kwa hiyo ni product ambayo ni bora zaidi, ambayo kwa kila rika naweza kutumia, kwa wanawake, kwa wanaume, au unisex. Kwa hiyo kifupi zaidi na kikubwa zaidi ni kwamba watu watumie waone, sio kwamba mtu unaongea labda unahisi kwamba hawa jamaa wanaongea tu, lakini tumia then utaona ilivyo na raha yake hii perfume, ambayo ni product tofauti tofauti na flavor tofauti.
Unanukia udi wa Manchi inahusu Manchi, usitufanyie hivyo, sio vizuri. Haiwezekani shukwani yote hiyo unanukia udi wako. Ah, Manchi umetuweza shoga yangu. Mambo lila lila, mambo lele lele, mambo ya mitarada. Pango ndio huu shoga yangu. Umeona? Umeona? Unachotaka unapata. Ukitaka makubwa yapo, ukitaka madogo unapata, ukitaka ya size kama mituma ndo kama haya. Fika kwa Manchi upate raha zako, unukie, uwake mjini, uache kunuka udi vumbi huko.
Oh my God. Eh bwana, unajua ni perfume gani inaitwa Match Essence? Hii ni bonge moja la brand ilitikisika dunia. Perfume zote chali, ikabakia Match Essence peke yake. Uweze kunukia kama Bob Junior, unaweza kuipata kutoka Uingereza, ni brand kutoka Uingereza. Kokote Uingereza ukitaka kuagizia unaweza kupata. Hii ni Match Essence. Dar es Salaam inapatikanika, Zanzibar, hata mikoani pia tunatuma. Na ukitaka kuipata hii brand, namba hii hapa. Eh bwana, hakunaga perfume bora nzuri kama hii. Hii ni perfume na hizi ni perfume za design za tofauti. Kuna za aludi, kuna perfume za kizungu, kuna hii hapa wanaita aludi. Hii ni lotion, ukijipaka pia unanukia. Eh bwana, Match Essence ndio habari ya dunia kwa sasa. Nukia, pendeza, vutia kwa watu kwa brand moja tu, Match Essence.
Wahenga walisema mwana wa nyoka ni nyoka, ambapo wiki hii tunakutana na mwanadada mdogo sana mwenye ndoto kubwa aliyefata nyayo za wazazi wake na kujinyanyua kuwa mtangazaji na mdau mkubwa wa matukio ya kijamii. Huyo si mwingine bali ni mwanadada Shadia Kitenge ambaye wiki hii alikutana na nguzo ya usaili ya mwandishi wetu Don Yusuf Bond, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Unaweza kutueleza hasa ni lini hasa umeanza shughuli hizi na ni kipi hasa kimekusukuma kufanya hivyo?
Asante sana. Wote tunajua notion ya foundation. Mimi kwa tangia nilivyokuwa mdogo nimependa kujihusisha katika mambo ya uongozi tangia umri mdogo, tangia shule ya msingi, kwa sababu yani ni kama ari ambayo ninayo, ni kama passion ambayo ninayo, yani napenda kuwa mstari wa mbele na napenda yani kuona kwa mfano kama kitu watu wengine hawajakizingatia, mimi napenda kukifanya. Yeah, kwa hiyo katika umri mdogo nimekuwa kiongozi katika level mbalimbali za elimu, primary, sekondari na hata chuo kikuu. Lakini nahisi nimekuwa serious sana na uongozi nilipokuwa chuo kikuu. Yani hapo ndo nilipokuwa serious sana, nikimaanisha kwamba nimeji-involve pia na hata uongozi katika jamii yangu, sijaishia tu chuo. Ya, nimeenda mbali, yani nimeenda nje ya jamii ya chuo, yani nimekuja jamii ya kwa ujumla, yani. Nimeingia katika jamii kwa ujumla.
Ni kitu gani hasa kimekushajiisha kufanya hivi ukiwa katika umri mdogo? Kwa sababu kazi hizi mara nyingi wanafanya watu ambao kidogo umri umeenda kidogo. Kwa nini?
Ndio.
Na nini hasa kimekusukuma?
Asante sana. Mimi siamini kwamba kitu kama uongozi ni kitu ambacho unatakiwa ufanye ukishakuwa mkubwa. Unaweza ukawa mdogo na bado ukajiingiza katika uongozi, kwa sababu uongozi ni popote, iwe shule ya msingi, iwe ofisini, iwe popote pale kuna uongozi.
Vijana wengi sasa hivi wanaonekana kwamba wanashindwa kufikia malengo yao na ndoto zao kwa njia moja au nyingine, lakini kwako wewe hii imekuwa tofauti.
Ndiyo. Mm.
Hebu izungumze kidogo kwa mtazamo wako, nini hasa kinakutofautisha wewe na vijana wengine? Naam.
Ndiyo, ndiyo. Vijana wengi hatufikii malengo yetu kwa namna moja au nyingine kwa sababu hatuko serious na malengo yetu. Yaani vijana tunachukulia maisha ni simple sana, umenielewa? Eh? Hatufanyii kazi ndoto zetu. Hao wote waliofika mbali, kuna namna moja au nyingine wamesacrifice vitu fulani ili wafikie pale. Sasa sisi tunataka mafanikio, lakini hatutaki kazi, jasho, damu ambayo inakuja pamoja na mafanikio. Sijui umenielewa? Kwa mfano kama nimekuwa nikifuatilia watu ambao wamefanikiwa kimaisha mbalimbali.
Naam,
Kwa mfano kama mchezaji mpira bora duniani hapa, Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo yeye ana train kila siku, na hata katika kutrain kwake yeye anafika mapema zaidi kushinda wenzake, na wenzake wanaweza wakaondoka, lakini yeye bado yuko ana train. Na he's the world's most best footballer in this world. He has achieved so much, so much, lakini still ile discipline ipo. Na sisi vijana yani hatuna ile discipline, motivation pia huwa inaisha, getting easily distracted, ndio maana hatufikii vile ambavyo tunataka kufikia.
ukiwa kama mshauri mzuri wa vijana na suala hili, una ujumbe gani kwa vijana wenzako duniani kote, ukiwa kwanza kama kijana, lakini pili kiongozi mtarajiwa katika siku zijazo?
Ndiyo. Kama balozi mwanafunzi wa programu ya maendeleo ya Umoja wa Mataifa, yani UNDP, tunaamini kwamba vijana wanatakiwa kuwa center ya maendeleo yoyote pale katika jamii, yawe maendeleo ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kijamii, yani yoyote, vijana wanabidi wawe center, yani wasiachwe nyuma.
Ndio.
Ndiyo.
Tunakushukuru sana kijana wetu, fahari yetu wa Tanzania tuliopo hapo Uingereza na wale walioko nchini Tanzania, Bishani ya Kitenge kwa Swahili Voice.
Ndiyo. Asante sana, nashukuru.
Tunakushukuru sana.
Ndiyo.
Na sasa tumalizia habari zetu za ndani kwa kuangazia na kupitia dondoo za habari kubwa na muhimu zilizopamba moto nchini Uingereza wiki hii. Polisi wa Metropolitan nchini Uingereza wamewatia mbaroni watu watatu kwa tuhuma za kuendesha shughuli za kijasusi kwa natija na maelekezo ya Urusi. Mwanamume mwenye umri wa miaka 41 na mwanamke wa miaka 35 walikamatwa nyumbani Grays, Essex, huku mwanamume wa miaka 46 akikamatwa eneo jingine jirani. Wote wanashukiwa kusaidia huduma za kijasusi za kigeni kinyume na sheria ya usalama wa taifa ya mwaka 2023. Baada ya upekuzi kufanyika, waliachiliwa kwa dhamana ya masharti huku uchunguzi ukiendelea. Polisi wanasema idadi ya watu wanaoshawishiwa na mashirika ya kijasusi ya kigeni inaongezeka. GRU ya Urusi imetajwa kuendesha vitendo vya uharibifu barani Ulaya. Wiki hii tunayo habari ya kustajabisha mno ambapo daktari mmoja huko Manchester ajulikanaye kwa jina la Suhail Anjum mwenye umri wa miaka 44 ametikisa vichwa vya habari baada ya ripoti kubainisha kuwa mtaalamu huyo wa ganzi alimwacha mgonjwa akiwa na ganzi akisubiri upasuaji kwenda kuivunja amri ya sita na daktari mwenzake aliyekuwa chumba cha pili hospitalini hapo. Tukio hilo ambalo lilitokea mwezi wa Septemba mwaka 2023 lilibainika kupitia kikao cha GMC cha kutathmini uwezo wake wa kurudi kufanya kazi Uingereza. Dr. Anjum aliyekuwa akiishi Pakistan alikiri makosa na kueleza tabia yake kuwa ya aibu, ingawa mgonjwa huyo aliyetelekezwa akiwa na ganzi tayari kufanyiwa upasuaji hakupata madhara. Kitendo cha daktari huyo mkware kilionekana kuwa hatarishi kwa usalama wa wagonjwa. Kufuatia kashfa hiyo, Daktari Anjum alikiri kwamba aliwaangusha wenzake na NHS huku akiomba msamaha wa dhati na kuomba apewe nafasi nyingine, huku akieleza kuwa na msongo wa mawazo wa kifamilia uliomkabili wakati huo. Unaendelea kuangalia taarifa hii ya habari kutoka Swahili Voice ya hapa London, na sasa ni habari za Afrika ya Mashariki. Nchini Tanzania, kampeni za kuomba ridhaa ya wananchi kuwachagua viongozi wao katika uchaguzi mkuu wa Oktoba zimepamba moto nchini humo. Rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea urais wa nchi hiyo kupitia Chama cha Mapinduzi, Dr. Samia Suluhu Hassan, wiki hii alirejea nyumbani Makunduchi, mkoa wa Kusini Unguja, kuomba baraka za wazee hao wa nyumbani ili aweze kuchaguliwa kuendelea kulitumikia taifa kwa miaka 5 ijayo.
Tunapozungumzia mafanikio yanayotokana na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi hapa Zanzibar, hali ilivyo ndivyo ilivyo kote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana tumejiamini na tumepata ujasiri wa kurudi tena kwenu ndugu wananchi na kuomba ridhaa na dhamana ya kuiongoza nchi yetu kwa miaka mingine mitano ili tuipeleke kwenye mafanikio makubwa zaidi. Chama cha Mapinduzi tumeweza, tumefanya, tuliahidi tukatekeleza. Tunaahidi makubwa zaidi, nataka niwaambie tutatekeleza. Tunajiamini na tuna kila sababu ya kuja kwenu kwa ujasiri kabisa kuambia tunaweza, tupeni, tutatekeleza. Mambo ambayo CCM imejipanga kuyafanya kwa miaka mitano ijayo kwa upande wa Zanzibar yapo kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025 2030. Mafanikio mengi yamepatikana tangu mwaka 2020 na muhimu zaidi ni yale ambayo tumeyatekeleza kwa ushirikiano kati ya serikali zetu mbili, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kabla sikuyataja mafanikio hayo, naomba mniruhusu niseme machache sana kuhusu Muungano.
Naye mgombea wa kiti cha urais wa Zanzibar kupitia chama cha ACT Wazalendo, ndugu Othman Masoud Othman, alifanya kampeni zake kisiwani Pemba, huku akibeba bango lake la kampeni ya kupiga kura kwa dhamira ya kuinusuru Zanzibar.
Itakuwa supu. Sasa na sisi tusiletewe hadithi ya Makamenuhusi. Hawa watu wakikwambia wanajenga, wanajenga, wanajenga na mfuko yao. Haya anayosema aliyosema makamu mwenyekiti hapa, mbali tu ya kwamba kukwamisha mradi, lakini tunazo taarifa jinsi walivyoitia hasara serikali ya Muungano, kwa sababu serikali ya Muungano kila mwezi inalipa adhabu ya pesa zile kutokutumika, inaitwa commitment fees, na sasa hivi zishakuwa pesa nyingi sana. Watu hawa walioletewa pesa kwa maendeleo ya kwamba wao wajisifie, lakini wameona kwanza, kwanza ngoja nikwapue nitie cha kwangu mfukoni, kama jina la chama chao kinavyosema, chukua chako, chukua chako. Na watu ndio mtindo wao. Kwa hivyo ndugu zangu, tunalosema la kwanza, ahadi yetu, naomba hili tushirikiane. Ahadi yetu ya kwanza ni kuirudisha nchi hii mikononi mwenu wananchi.
Na sasa tuhamie kisiwani Pemba ambako tunaarifiwa kuwa shirika la Jumuiya ya Watu Wenye Ulemavu Zanzibar SHIJUWEZA limefanya makongamano kwa watu wenye ulemavu mbalimbali kisiwani Pemba wenye lengo la kuwaandaa kuweza kushiriki kikamilifu kwenda kusikiliza kampeni na kuja kupiga kura kumchagua kiongozi wa mtakaye. Mwandishi wetu Suleiman Rashid Omar ana ripoti zaidi.
Ikiwa zimesalia siku 43 kufikia uchaguzi mkuu wa sita wa vyama vingi hapa nchini Tanzania, ambapo jumuiya ya SHIJUWEZA imewakusanya takriban watu wenye ulemavu wapatao 300 hivi ili kuwapatia mafunzo.
Ya kumuuliza mjumbe wa Baraza Kuu la Walemavu kisiwani Pemba kutaka kujua miaka iliyopita hali ilikuwaje, naye anaeleza.
Unajua, katika swala zima la upatikanaji wa elimu hii ya uchaguzi kupitia baraza, ambapo huko nyuma tulikuwa tuna idara ya watu wenye ulemavu, basi kupitia idara mafunzo yalikuwa yanatoka, ingawa utakuta ulikuwa ufanisi wake ni mdogo kutokana na kwa ile jamii bado ilikuwa haijaona ule umuhimu wa ile taaluma na ilikuwa haijaona umuhimu kwa wao ni watu wenye ulemavu na masuala ya uchaguzi. Lakini kwa kadiri siku zinavyokwenda hivi sasa watu wenye ulemavu kwa sababu wametambua haki zao kutokana na elimu ambayo wanapatiwa, wamejua haki zao, basi wao wenyewe wanakuwa ni wa kwanza kuhimiza kupatiwa ile elimu ambayo itakuwa ni sahihi, itakayowawezesha wao kuweza kushiriki katika uchaguzi pasipo na changamoto ya aina yoyote. Kwa hiyo hilo ni jambo.
Sofia Lugela, meneja wa programu ya Shijuweza, amesema lengo kuu la kuwakusanya watu hawa wenye ulemavu ni kutaka kuwapa kujua kwamba kupiga kura, kuandikisha na kuchaguliwa ni haki yao ya msingi ya kibinadamu na sio hisani, ili wajiweke tayari na watakapoingia katika uchaguzi waweze kufanya uchaguzi kulingana na taratibu na misingi yote kama wanavyofanya watu wengine.
Za kiraia, watu wenye ulemavu, jumuiya za watu wenye ulemavu kujadili namna bora ya kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanashiriki kikamilifu katika maisha ya kijamii, kiuchumi, kisiasa na kimaendeleo. Jukwaa hili limekusudia kutoa nafasi ya kushirikishana uzoefu, kuibua changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba watu wenye ulemavu na kuona ni fursa gani ambazo tunaweza kuzitumia kuhakikisha kwamba tunaimarisha kufikiwa kwa haki za watu wenye ulemavu.
Wasikate tamaa, wasijione kuwa ni wanyonge, kwamba wao wana ulemavu ndio kwamba hawathaminiwi. Kwa hiyo tunawathamini, na ndio maana SHIJUWAZA leo hapa wakaandaa kongamano hili kwa ajili ya kutupa elimu hii.
Kongamano hilo lililoonekana kufana sana la watu hawa wenye ulemavu hapa kisiwani Pemba, afisa tawala wa wilaya ya Micheweni akiwa kama mgeni rasmi amesema Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imeweka mikakati mbalimbali ili kuhakikisha watu wenye ulemavu wanapatiwa mafunzo na wao wanashiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu huu wa mwaka huu.
Mapinduzi ya Zanzibar katika uongozi wa awamu ya 8 imeweka mikakati imara ya kuhakikisha upatikanaji wa haki na fursa kwa watu wenye ulemavu katika nyanja zote za kiuchumi, kijamii na kisiasa.
Na hapa magari haya ambayo yapo hapa tayari, watu hawa wenye ulemavu wamemaliza mkutano huu na wameshaingia kwenye magari sasa kuelekea majumbani, huku wakijiweka tayari na wakijua siku itakapofika kuweza kutekeleza haki yao hii ya msingi ili kuweza kumchagua mgombea ambaye wao watakuwa wanamuona anawafaa. Kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa Swahili Voice.
Huko Bonde la Ufa nchini Kenya, tunaarifiwa kwamba wakazi wa kituo cha biashara cha Chepsione jimbo la Kericho wamepigwa na butwaa wiki hii baada ya mwanamke mwenye umri wa makamo kuuawa kwa kudungwa kisu na mume wake katika tukio linaloshukiwa kuwa la ugomvi wa kifamilia. Mwandishi wetu mpembuzi ya kinifu Nyota Suleiman anaripoti zaidi.
Wakazi wa kituo cha kibiashara cha Chepseon jimbo la Kericho walipigwa na butwaa wiki hii baada ya mwanamke mwenye umri wa makamu kuuliwa kwa kudungwa kisu na mume wake katika tukio linaloshukiwa kuwa la ugomvi wa kifamilia. Mashahidi wanasema kuwa marehemu ambaye alikuwa amehamia hivi karibuni katika mtaa huu wa Canaan alishambuliwa na mwanaume anayedaiwa kuwa mpenzi wake wa zamani. Inaarifiwa kuwa mtuhumiwa alimkabili katikati ya kituo cha kibiashara kabla ya kumdunga kisu kifuani na kutoroka. Mwanamke huyo alianguka na kufariki papo hapo, huku wakazi wakieleza kusikitishwa na kisa hicho kilichotokea majira ya saa 10 jioni.
Kwa mshangao kubwa sana kumwona mwanamke eji wangu ameuawa. Mwanaume kama unipendi niambie toka na uende. Si suluhisho uniweke kisu kabisa. Familia yangu wako kwa machozi kubwa sana. Ni uchungu na ni uchungu. Ukinitolea uhai umepata nini? Niachane Kama unipendi niambie toka na uende. Kanyaga na uende. Ni uchungu sana uone mwanamke miaka kajache sana kameenda. Na ameacha watoto wake na mtu amepotea na ameshaamua mtu na ashapotea. Serikali tuingilie na mtusaidie. We want security.
Maafisa wa polisi wakiongozwa na OCPD wa eneo la Kipkelion Mashariki waliwasili katika eneo la tukio na kuanzisha msako kumtia mbaroni mshukiwa ambaye aliingia mafichoni. Polisi wamesema kwamba uchunguzi umeanzishwa huku mwili wa mwanamke ukihamishwa hadi katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya rufaa ya Kericho. Wakazi wa eneo hili wakitoa wito kwa wazee wa mitaa na wenzao wa nyumba kumi kuchukua jukumu la kudhibiti visa vya dhuluma za kijinsia ili kuepusha maafa zaidi.
Ambayo imewekwa kama mzee wa mtaa na landlord awe ana caretaker, awe anajua ni mtu ambaye anaishi kwa nyumba yake. Sababu saa hii tunalia sababu ya huyu msichana ambapo amedungwa kisu, na huyu msichana pia hata majirani hawajui anatoka wapi. Kwa hivyo na hapa tumekaa about 1 hour. DCI hawa DCI tumengojea hapo more than 1 hour. Sijui kama hakuna mafuta kwa gari.
Kufuatia tukio hili, wito umetolewa kwa wanaume kuwaacha wapenzi wao kwa amani iwapo mahusiano yamefika mwisho badala ya kutumia vurugu za kijinsia. Wenyeji wanasema kila mtu ana haki ya kuishi kwa heshima na usalama na hakuna uhusiano unaostahili kuhatarisha maisha. Wakati huo huo, jamii imehimizwa kuendeleza mazungumzo ya amani, kutafuta ushauri wa kifamilia na kisheria ili mizozo isigeuke kuwa visasi vinavyosababisha vifo na majeruhi.
Kutoka Chipsio Rolex Chipuri, tunasema pole sana kwa hiyo mama aliuawa. Wanaume muache kutuua, kama hamututaki tena tuachane kabisa. Watoto watabaki na nani? Kesho watoto wakikuwa wakubwa watasema nini? Mama aliuawa na dad. Wachana kabisa, nani atachunga watoto kesho? Wamama wazazi, mtuombee pia penye tunaenda, mtuombee pia kila mahali huku. Tunajua hii uchumi ya saa hii si rahisi, but afadhali at least mmoja akiwa anasaidia mwingine na watoto. Poleni sana.
Nikiripotia Swahili Voice kutoka jimbo la Kericho, mkoa wa Bonde la Ufa nchini Kenya, jina langu ni Nyota Suleiman.
Nchini Burundi tunazo taarifa kwamba wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kambi ya Musenyi nchini Burundi wamepatiwa takribani tani zaidi ya 20 za chakula kutoka kwa Wasamaria wema. Mwandishi wetu Isidoa Habonimana anaripoti zaidi.
Mtu ambaye anaitwa Aisha Mapendo atapokea kagunia ka mchele na kagunia ka maharage.
Wakimbizi hao waliopewa msaada wa chakula ni raia wa Kongo waliokimbia nchi yao tangu mwanzoni mwa mwaka huu. Maelfu ya Wakongo wamekimbia mapigano na ukosefu wa usalama katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuhamia Burundi. Walikaa kwa muda katika shule, makanisa na viwanja vya michezo katika mkoa wa Cibitoke magharibi mwa Burundi. Mwezi Machi, mamlaka ya Burundi na shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi waliwapa makazi mapya katika eneo la Musenyi mkoani Burunga kusini mashariki mwa nchi. Hata hivyo, kutokana na idadi kubwa, walijikuta katika msongamano mkubwa wa watu zaidi ya wakimbizi 18,000.
Tulikimbia vita mwezi wa pili tarehe 15, bo wakatuleta hapa, ilikuwa mwezi wa tatu tarehe 26. Bo njo gisi tunaishi hapa. Bo wakati yenye bengine walipewa nani fomo, sie ikakia kutaniwa, tulingiaka mkambi ya Lusenda bila kujua, sababu magumu ni mengi sisi wanadamu tukakia vingiemo, sababu tuliona wandugu zetu wanakimbia kufatana na gisi tulikuwa muhali ya njala. Njala ilikuwaka ya mingi, tuko napanda mimea inakauka. Sasa tuliona wenzetu wanakuya na tukaona gisi wanawapokea, wanapewa chakula, wanapewa kila kitu, wasema acha na sie tuingie mwaba.
Hali ya uhaba wa chakula na mahitaji mengine ndiyo iliyopelekea kanisa la Burundi Assembly of God kukusanya zaidi ya tani 20 za chakula kilichoundwa na mchele, maharagwe, mafuta ya kupikia, chumvi na sabuni za kufulia nguo ili kuwasaidia. Mchungaji Jerome Ndaisaba ambaye ni mwakilishi wa kanisa Hilo amewaambia wanahabari kwamba kabla ya kutoa msaada huo walizungumza na wasimamizi wa kambi hiyo ambao walielewana kuhusu mahitaji ya dharura katika kambi hiyo. Wakimbizi wameeleza furaha yao kupata msaada huo na kukiri kwamba yapata mwezi mzima bila kupata chochote.
Maki hivi kukula hapa sie ni shida, ula umisada wewe wanaletaga wengine manguo hizi mandoze wako na wapokeza, sie atupati. Lakini majuzi juzi ilikuwa mwezi wa 7, Mama Valeri akatusikilia huruma akasema watu wanaweza kia kufa na njala, lakini ti mpaka mwezi wa 9 tulikuwa tuyapewa tena ingine chakula. Manake hivi Mungu awabariki na gisi mnatupatia hii chakula.
Hata na Jean Dienda Ihaya, kiongozi wa ofisi ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi eneo la Makamba inayosimamia kambi ya Msenyi, hakuficha furaha yake. Amesema kufurahishwa na kupokea mchango huo kwamba utawasaidia wakimbizi ambao wana mahitaji makubwa. Anakiri kwamba eneo hilo lilikuwa inahitaji msaada mkubwa kutokana na idadi kubwa ya wakimbizi.
Ukimpokea mgeni ambaye anakuletea vitu unafurahi sana. Hasa hasa katika kambi hii tulikuwa tunahitaji chakula hiki. Hapa kuna makundi mengi ya watu. Sisi tukishirikiana na shirika la chakula duniani tunajaribu kuwapa chakula, lakini kuna walio na shida nyingine. Hii inamaanisha kwamba ikiwa watu wamekuja na msaada fulani, kwa hiyo tunawashukuru sana watu wa kanisa hili, tunawaomba waendelee katika njia hiyo.
Kanisa hilo limeahidi kutoa misaada zaidi endapo itapatikana. Nikiripoti kutoka kambini Msenyi mkoani Burunga nchini Burundi, mimi ni Isidori Habonimana wa Swahili Voice.
Wapenzi watazamaji wetu, mnakumbushwa kusubscribe katika chaneli yetu hii, comment, like na share habari hizi na wengine. Comment zote zitajibiwa. Na huu ndio mwisho wa habari za wiki kutoka Swahili Voice. Nawatakia wikendi njema, alamsiki.